Kuna vikwazo vya kupata hiyo Zan ID. Haipatikani mheshimiwa, Zan ID. Utakwenda utapigwa danadana, utakosa, na vielelezo vyote pengine unavyo, au pengine unanyimwa maksudi. Ni masheha wetu. Na isitoshe basi, kama una hivyo vielelezo, basi ikiwa kunapoteza, ukenda kule waambiwa mashine haisomi. Sijui haisomi vipi mashine hiyo, na utapigwa mateke hayo mpaka uchoke, ukate tamaa. Je, mheshimiwa, kwa mambo haya utatuambiaje kutupa matumaini?
Swala la Zan ID tunajua kwamba sote kwamba ndio ulikuwa msingi wa tatizo, na Zan ID haifanyiwi ukorofi kwa sababu ya kwamba kuna tatizo. Ndio njia iliyobakia ya wenzetu kupata kubaki katika madaraka, kwa sababu ukitazama mambo mengine ndio tunasema hayaingii akilini. Kama kweli una kiongozi anayesimamia serikali, anayesimamia utaratibu, mimi niwaulize, nani anayetaka Zan ID hapa? Zan ID inakununulia kijio? Zan ID inakununulia hata kofia? Ha? Hata chupa ya maji ukiwa na kiu Zan ID itakupa. Iliyotaka Zan ID ni serikali, si ndio? Mimi binafsi sina shida Zan ID. Na iliyoweka sheria ya Zan ID ni nani? Serikali. Sasa iweje serikali hiyo hiyo irudi ile njama, we mwananchi uliowekewa upate Zan ID usipate? Kuna mushkeli hapa, kuna mushkeli mkubwa, haiwezekani. Katika moja wajibu wa serikali, kazi ya msingi ni kuhakikisha kwamba mwananchi anatambuliwa, anapewa utambulisho wake. Kwa Zan ID, kwa National ID yoyote katika nchi yoyote, mwananchi unaipata bila gharama, kwa sababu hiyo ni kazi ya serikali. Ndio maana sisi tunawaambia, na inshallah tutakuja kuwaonesha mfano. Tutaweka hiyo Zan ID, lakini ya Mzanzibari, sio ya Mzanzibari mkazi. Ya Mzanzibari ndio iliyomo kwenye katiba yetu. Hii Mzanzibari mkazi hii imeletwa kwa hofu tu ya watu, lakini iliyomo ndani ya katiba ni ya Mzanzibari, na tuna sheria ya Mzanzibari. Na sisi ACT Wazalendo tunaambia inshallah tutakuja kuanzisha utaratibu kila mwananchi apewe nini, kitambulisho cha Mzanzibari, ndiyo haki yake. Na mimi niwaahidi inshallah tukiwa hai, na waahidi Zan ID hiyo ya Mzanzibari utaletewa nyumbani, kwa sababu ulikuja kuhesabiwa vipi? Si ulihesabiwa nyumbani au uliitwa skuli au ofisi ya mkuu wa wilaya? Si ulikuja kuhesabiwa nyumbani? Sasa kama ulitakiwa kuhesabiwa ukahesabiwa nyumbani, iweje huwezi kufikwa kupewa haki yako ya utambulisho wa nchi yako?